Na uimara ambao Mungu anaufanya, anaifanya kuwa ya chuma. Na sio pembe tu, nikwambie hapa kuna kila niliyokuambia yale mambo manane huwa ndio mapambano yanakotokea. Nilikuwa siku moja ninawafundisha watu maeneo fulani, sitafundisha ile eneo sana wakati huu, eneo la nyota. Ulifikiri ni kwa nini Herode alichanganyikiwa aliposikia ya kwamba kuna mtoto mdogo anayeitwa Yesu ambaye ni mfalme wa Wayahudi, ambaye wale mamajusi wanasema sababu iliyowatoa mashariki ya mbali kutembea kwa miguu kuja kumfuata pale Yerusalemu, na wamekosea, kumbe yuko Bethlehemu. Sababu wanasema kwa sababu tuliiona nyota yake ya kifalme. Na kumbuka Herode na yeye ni mfalme. Kwa hiyo nyota ya Herode ni ya kifalme na nyota ya Yesu ni ya kifalme, zote ni za kifalme. Sasa hizi mbili za kifalme zinagongana, na huyu mtu anashtuka kwamba kuna mfalme mwingine aliyezaliwa mwenye power na mamlaka ya kifalme kama mimi. Ugomvi unaanzia pale. Unajua maana yake nini? Nisikilize nikueleze. Unafanya biashara, unauza labda nguo, umekwenda kuchukua nguo Uturuki na mwingine ameenda kuchukua nguo Uturuki. Yenyewe hiyo ni ugomvi. Kwa nini anaweza kufanya kama mimi ninavyoweza kufanya? Unanielewa mwana wa Mungu? Unisikilize, usifikirie ugomvi yani mapambano yako yanaanza huku. Unauza viazi na yeye anasema kwa nini auze viazi? Mnagombana. Pembe yako isipigwe kwa sababu ya kazi unazofanya nazo. Mungu anaibadilisha inakuwa ya chuma. Tuliona hii jana. Bwana Yesu asifiwe. Na inapokuwa ya chuma, kuna kitu najaribu kuondoka, lakini naona Roho wa Mungu ananikumbusha tena. Inapokuwa ya chuma, nisikilize nikwambie. Inapokuwa ya chuma, kwa sababu yale mapambano yanatokea kwenye chuma, kwenye pembe yako na pembe ya yule, ikiwa ni ya chuma, maana yake adui akija agonge pembe yako ataumia. Lakini hata wewe ukija na ya kwako ukigonga ya kwake utaivunja. Kwa sababu ya kwake ni ya mfupa, ya kwake bado ni ordinary, ya kwako ni extraordinary, ya kwako ni ya zaidi ya kawaida. Na ndio maana unakumbuka baba mchungaji, mwezi wa 12 nilifundisha sana hapa kuvuka viwango vya kuwa mtu wa kawaida. Kama maisha yako bado wewe ni mtu wa kawaida, yani ikifika kwenye pembe, pembe yako ni hii ambayo mtu anaweza akacheza cheza nayo. Ikifika kwenye nyota, nyota yako ni hii, mtu anaweza akaja akapaka hapo uchafu. Unahitaji kuhama kiwango ambacho mtu akiisogelea haiwezi, kwa sababu iko juu ya kawaida. Ndio maana tunafundishana hapa. Amen. Sasa jambo